Pride.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi. Leo hii tukiwa maeneo ya Kimandolu jijini Arusha, tuko na msichana ambaye kwa sasa ni mama wa mtoto wa miezi 6, ambaye hadi hivi sasa mtoto huyo hajakaa naye kwa muda wa wiki 2. Ni kisa na mkasa cha kusikitisha mno. Anayemshikilia ni bosi wake aliyekuwa akifanya kazi za ndani, akidai kwamba huyo mtoto kuna baadhi ya fedha ambazo anatakiwa alipwe ndipo amruhusu mtoto huyo mdogo arejee mikononi mwa mama yake. Tuko naye hapa kwa ajili ya yeye kutufahamisha ni kitu gani kilijiri, huku akipaza sauti kwa Tanzania na watu wenye mamlaka kumsaidia kurejeshewa mtoto wake mdogo huyo ambaye bado anamhitaji kwa kuwa bado anamnyonyesha. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Zulfa Juma Mdada.
Zulfa, kilichotokea ni nini katika maisha yako? Maana hapa tunakuona unamwaga machozi.
Nilikuwa naishi Moshi mtaa Pasua. Nilikuwa naishi, kuna mdada akaja akaniambia hutaki kazi. Nikamwambia sasa mimi naendaje kufanya kazi nikiwa na mtoto mdogo? Akaniambia usijali, ukienda huko utafanywa, yani watakufanya kama familia yako, watakupenda wewe pamoja na mtoto wako. Nikamwambia basi sawa, nitaenda kufanyaje? Nitaenda kufanya kazi. Kweli tukapanda, kesho yake tukapanda gari, kupanda gari tukashukia stendi, kushukia stendi tukachukua ice, tukashukia bampya, tukaelekea sehemu fulani, huyo familia inaitwa kwa Kweka. Ndio tulivyoenda kweli, huyo Fatuma akakaa hapo baada ya siku 2
Maeneo gani?
hapo, ni kunaitwa kwa Kweka kwa Morombo.
Kweka, kwa Morombo.
Kweli akakaa, baada ya siku 2 akawa ameondoka zake. Kuondoka zake mimi nikaa naendelea kukaa na mtoto wangu pale, ilikuwa mwezi wa 7. Nikaa naendelea kukaa na mtoto wangu, ikafika saa mwezi wa 8. Ilipofika mwezi wa 8 akaniambia kwamba naomba kadi. Nikamwambia kadi la nini? Mimi mtoto ni wa kwangu, kwa nini nikupe kadi? Akaniambia mbona mtoto ni wa mwali wangu, mimi ninachotaka naomba kadi. Nikamwambia mimi siwezi kukupa kadi maana mtoto ni wa kwangu.
Mwali wake ni nani? Kwa maana mwali ni mkwe wake yupi?
Huyo binti anaitwa Fatuma.
Yule aliyekupeleka pale kufanya kazi.
Ananipeleka kufanya kazi anaitwa Fatuma, ambaye ndo anadai kwamba ni mwali wake. Nikamwambia mimi siwezi kukupa kadi maana mtoto ni wa kwangu. Akawa amenipeleka kituoni dawati hapo Morombo. Hapo kwa amenipeleka hapo dawati Morombo, huyo askari mmoja ni majirani akawa anamtetea ananiambia kwa lipeni gharama za huyu mama. Mimi kweli nikamwambia mimi mtoto ni wa kwangu, akaniambia hapana. Yule askari akasema, kuna askari akasema mimi si hatuwezi mfunga maana tujui kama ni mhalifu au sio mhalifu, wewe kama vipi rudi naye nyumbani. Kweli tukarudi pale kwake, akasema mimi siwezi kaa na nani? Siwezi kaa na huyu binti pamoja na nani na mtoto wake. Wewe ondoka zako, ukishaondoka ukija hapa mwe mmejipanga na 300,000 mezani, umwambie na wewe baba mtoto mkiwa mmepanga 300,000 mezani ndo nawapa mimi mtoto wenu. Mimi siwezi kaa na wewe hapa, ondoka. Nikawa nimeondoka. Niliporudi kwetu nikawa nimemhadisia mamangu ilivyokuwa. Mamangu akawa ameenda kuripoti wapi? Kuripoti polisi. Mamangu akawa amemfuata mamake Fatuma na kumuelezea. Mamake Fatuma akasema yeye haimuhusu wala yeye hajui. Mamangu akaambia sasa, mamangu akasema kwamba tutaenda huko hivyo sasa Morombo. Mimi nikaa na uchungu, nikamwambia sasa tutaenda lini? Mimi nikachukua mtoto wangu na yule mama kule kanitishia kwamba nikienda aniita waandishi wa habari, ananiambia kwamba mimi ni mwizi. Mamangu akasema tutaenda. Mamangu juzi ndo akapata msiba kama ameondoka, akaniambia nikirudi tutakuja tuende. Ikabidi nimpigie baba mtoto nimwambie, akaniambia basi panda gari ufanye kuja Arusha huku ili tujue nini tunafanya. Ndo kweli jana nikawa nimeingia ndani ya saa 2 usiku.
Sawa. Nataka nifahamu maisha ambayo mlikuwa mnaishi na huyo mama ambaye anadai kwamba kuna 300,000 zimetumika kwa ajili ya kumhudumia mtoto. Wakati unaishi naye, makubaliano yako na wewe kufanya kazi yalikuwa yanahusiana na mtoto, kwamba mlikubaliana kwamba mtoto utamwachia baada ya kufanya kazi au vyovyote vile?
Hapana, mimi nilifanya kazi pale akaniambia kwamba nitakulipa 30,000 kwa sababu uko na mtoto wako. Lakini tangu hiyo miezi 2 hajanipa hela yoyote.
Na mtoto alikuwa anamleaje? Anamlea yeye kama bibi yake ama ulikuwa unamnyonyesha wewe na kukaa naye wewe?
Kwa namnyonyesha mimi na kukaa naye mimi muda wote.
Na hilo zoezi la kunyonyesha alikuwa anakuona kabisa unamnyonyesha mtoto.
Ndio.
Na wakati anasema kwamba anahitaji kadi ya huyo mtoto, alikuwa na taarifa kwamba wewe una hiyo kadi ya kliniki ya huyo mtoto?
Maana wakati ananiambia kadi la mtoto, maana huyo binti alikuwa hayupo. Nikamwambia kadi la kazi gani? Akanambia huyo mwali wangu anadai kwamba amekuachia wewe kadi lake, yani kadi la, yani huyo mwali wake Fatuma, kwamba ameniachia mimi kadi. Mimi nikamwambia sina kadi lolote, kadi nilokuwa nalo ni la mtoto wangu mimi hapa, ambao jina tofauti. Akaambia jina tofauti, wakati huyo Fatuma Ambao kadi ni hili hapa limeandikwa jina la mtoto wangu.
Sasa mtoto tofauti, jina tofauti kivipi?
Akaniambia mimi ninavyodai kwamba mtoto anaitwa jina lingine, nikamwambia kwani usikiagi nikiwa namuita jina langu mtoto ni wa kwangu? Akaniambia hapana.
Yeye yule mama mtoto huyu anamuita nani?
Anamuita Jivan.
Jivan. Wakati kwenye hii kadi anaitwa Prince. Prince Paul.
Ndio.
Kwa nini sasa yeye alikuwa anamuita Jivan?
Mimi sijui, mimi nikaona tu ni jambo la kawaida, mimi nilikuwa nachukulia tu kawaida, ni yule bibi alivyokuwa anaishi na yule mtoto. Mimi nikawa nachukulia tu ni jambo la kawaida, maana nafanya pale kazi na nampenda mtoto wangu, ni jambo la kawaida.
Na yule mwali wake anayemuita mwali wake alikuwa ameolewa na mtoto wake au mwali unahusishwa vipi? Yaani kipi kinachowafanya kuwa wali?
Yaani huyo binti alikuwa anatoka na mtoto wake yani.
Alikuwa na mahusiano, hakumuoa lakini alikuwa na mahusiano na mwanae.
Ndio.
Kwa hiyo labda anahisi kwamba alishampa ujauzito ndo alikuwa na mtoto ndo huyo amemleta ambaye ni wa kwako.
Mimi sijui sasa, maana hata sijai kumuona na mimba huyo binti wala kubeba ujauzito wala sijai muona na mtoto.
Labda kuna gharama zozote ambazo labda huyo binti alipewa na huyo mama ili amlete mtoto pale unavyohisi?
Inaweza ikawa maana huyu mama anadai sijui alikuwa anamtunza akiwa na mimba mpaka sijui alisemaga kwamba sijui amejifungua mpaka sijui akafanyia operation, huyu anavyodai kwamba alikuwa anatuma hela zake.
Huenda Fatuma ndo amemdanganya yule mama.
Ndio, na mpaka sasa hivi Fatuma nikiwa namtafuta kwenye namba zake zote tatu hapatikani, mimi sijui hata alipo.
Hakuna kitu chochote ambacho mliongea na huyo Fatuma kabla ya wewe kwenda pale kwamba unaenda kuishije na kitu gani labda usimwambie ukweli yule mama? Hamkuwa na hiyo kitu ambayo mlijadiliana naye?
Hapana, kwa kweli. Mimi nilichojua kwamba naenda pale nafanya kazi naishi na mtoto wangu.
Polisi wameshindwaje kutambua kwamba yule mtoto ni wa kwako na yule mama anastahili kukupa?
Niliwaambia mtoto ni wa kwangu, yule polisi akasema basi sasa hatuwezi mfunga kama mtoto ni wa kwako. Yule mama alikuwa anang'ang'ania kwamba yule mtoto ni wa Fatuma na kijana wake.
Na juhudi zingine ambazo ulizitumia labda kumpata mtoto wako kabla leo hii hatujakufanyia mahojiano?
Nilienda kushtaki mamangu, nilivyomhadisia mamangu alienda kushtaki polisi na yeye kumfuata yule mamake Fatuma. Yule mamake Fatuma akasema mimi sijui na sijui kumuona mtoto wangu akiwa na mimba wala ujauzito. Mamangu akasema nipe hizo namba za huyo mama. Kumpa mamangu namba za huyo Makweka, akampigia. Huyo Makweka akaongea na mamake Fatuma akamwambia sijui muona binti yangu akiwa mjamzito wala hajawahi kupataga bahati ya kuwa na mtoto. Yule mama akasema mimi sijui hilo, mimi ninachotaka ni gharama zangu. Mjue mnapangaje huku mnapata 300,000 mnaniletea mimi, mnachukua mtoto wenu.
Hadi sasa hivi una kipindi gani hujaonana na mtoto wako na labda umepata matatizo gani ya kukaa mbali na mtoto wako?
Na wiki 3 sasa hivi sijakaa na mtoto wangu. 3.
Una wiki 3 na bado hauna matumaini ya kumpata.
Kwa sina matumaini mpaka sasa hivi, na nilikuwa sina hata mia, na nikamwambia baba mtoto alivyoniambia kwamba tu tukamchukua mtoto, nikamwambia mimi hapa sina hata hela hiyo 300,000 mimi naitolea pia kwenda kumchukua mtoto wangu. Akaniambia njoo tutajua jinsi ya kufanya tumpate mtoto.
Na hiyo 300,000 wewe kwa namna ulivyo, kwa sababu mtoto anakupa unamnyonyesha wewe, ni matumizi gani ambayo unaona imefikisha hiyo 300,000?
Mimi sijaona, maana alikuwa anaamka asubuhi nampikia tu uji kawaida, kuna ule uji wa kuchuja. Nampikia kawaida namnyonyesha basi.
Kwa hiyo unaamini hiyo 300,000 haijafika?
Haijafika, maana kuna vile tu zawadi mimi nilikuwa naona kawaida, zawadi ndogo ndogo, yani kama baby shower na nguo, ananiambia nimeleta zawadi, nikawa naona tu kawaida. Ndio hivyo.
Okay, unapaza sauti kwa watu gani na unawaomba nini juu ya hichi ambacho umekieleza hapa?
Mimi naomba serikali nisaidie nimpate mtoto wangu.
Ongea pale serikali inakuona.
Naomba serikali iingilie kati, naomba nipate mtoto wangu.
Na una uthibitisho kwamba ni wa kwako ambao ni nini?
Ndio. Kadi. Na hapo?
Ambayo ni hii hapa.
Ndio.
Imeandikwa Zulfa Juma, mama wa mtoto, wakati baba ni Nixon Christopher. Kwa nini haukutaka kumpa hii kadi alipokuwa anaitaka yeye?
Hii kadi mimi sikuja nayo, yani nilipokuja huku nilikuja mimi pamoja na mtoto wangu, nakuja kukumbuka kwamba kadi iko sasa hiyo nataka kadi. Nakuja kukumbuka kwamba kadi niliacha kwetu. Ikabidi nimpigie mamangu simu kumwambia kuna kadi. Mamangu akasema kwamba amepata msiba Moshi, ambao alikuwa amepata msiba wifi yake. Kweli nikapanda gari kwenda kuchukua kadi. Kwenda kuchukua kadi mamangu akasema usiende kule mwenyewe kwa sababu huyo mama kashakutishia hivyo. Ngoja kwanza na mimi nikaripoti kituoni. Ndio.
Kwa hiyo wewe ulianza kupata hofu baada ya mama kutaka kadi ya mtoto.
Mimi sikupata hofu maana nilikuwa najua mtoto ni wa kwangu na kadi ninalo. Ndio maana nikamwambia ngoja nikachukue kadi, akaniambia bila hiyo ndio nishakwambia kwamba bila hiyo 300,000 Hamwezi pata kuweka 300,000 mezani, hamwezi pata mtoto wenu.
Namba za simu? Za kwako. Okay, huu ni mwanzo tu. Huu ni mwanzo tu wa kufuatilia kisa hichi kinachomhusu Bi Zulfa kuhusiana na mtoto wake Prince Nicole Nixon ambaye yuko huko kwa Morombo jijini Arusha kwa Mama Kweka. Mama Kweka yeye pia atatuenda kutueleza kwamba imekuwaje amekaa na binti huyo.
Salama.
Mimi naitwa Korumba, ni mwandishi wa habari
Ndio.
natokea Global TV.
Ndio.
Nilikuwa nafuatilia taarifa za msichana mmoja alijitambulisha kwetu kwamba anaitwa Zulfa.
Wapi huko?
Amekuja hapo ofisini kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo amekuja kulalamika akidai kwamba una mtoto wake, ni wiki ya pili sasa alikuwa anafanya kazi za ndani kwako.
Ndio. Ndio.
Umesema hautompatia hadi atakapolipa kiasi cha fedha 300,000.
Naomba hivi, kabla ya hayo naomba kuna yaani naomba wafike jinsi walivyopewa taarifa, wafike kituo cha dawati cha Murieti Morombo polisi.
Sawa.
Kesi iko polisi, kesi iko kwa dawati. Naomba wafike jinsi wanavyoambiwa, wamesha kweli wameshakaa hawataki kufika. Naomba wafike ofisini au wewe ufike ofisini kwa Mrombo.
Okay. Lakini ni watu ambao unawafahamu lakini.
Naomba mfike, naomba waambie wafike.
Mama Kweka,
Naam.
Nachotaka kufahamu tu unamfahamu lakini huyo Zulfa na kweli una mtoto wake?
Mimi naomba baba, kesi iko kwenye dawati Morombo. Morombo. Naomba wafike jinsi walivyopewa maagizo, wafike ofisini
Lakini mtoto wao kweli unaye?
dawati. Naomba wafike kwenye ofisi dawati jinsi wanaelewa, kama waambie wakueleze ukweli kama ni kweli.
Wao
Wakueleze ukweli, wasikufiche fiche, waache kujificha ficha, mambo yataenda mbali zaidi. Naomba wafike ofisi ya Murieti dawati polisi Morombo.
sasa Mama Kweka, naomba nikufahamishe kitu kimoja.
Ndio.
Wao wameongea ambacho wamekieleza pamoja,
Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Naomba wafike na wewe ufike kama ni kweli ufike. Toa hiyo taarifa vizuri. Wafike dawati kituo cha polisi, wafike dawati pale Morombo.
kwa sababu
Naomba.
kama ni kituo cha polisi cha Mrombo ni kituo kidogo kile, huwa hakina dawati.
Kuna dawati, kuna dawati, kuna ripoti pale pale polisi kituoni.
Okay, wao wanachodai kwamba huyo mtoto ulihisi ni mjukuu wako,
Hapana, naomba wafike baba, naomba wafike, wasikudanganye, naomba wafike.
lakini mtoto yuko kwako.
Maana simu zinapigwa, kila mtu anapiga, kila mtu anapiga, na sheria inaelewa na wanajielewa na wanajua walichokifanya. Naomba
Mtoto yuko wapi kwa sasa hivi?
kesho saa 2 au wakiwahi kufika watanipigia. Wewe wala wasikubabaishe, wala hakuna sababu ya kitu chochote. Naomba wafike jinsi walivyopewa maagizo, wakabidhiwe mtoto wao pale polisi.
Okay. Kwa hiyo polisi wanafahamu kwamba mtoto yuko kwako.
Yaani nachoomba baba, ripoti wanaielewa, sikufiche fiche. Naomba kwamba hii kesi iko dawati na polisi pale kituo cha Mrombo, Mrombo, na bado imeshaenda hata kwenye nani ya ustawi wa jamii. Naomba wafike, ni wiki ya tatu karibu mwezi na
Sasa wiki ya tatu Mama Kweka mtoto anaishije na alikuwa ananyonya? Hiyo wiki ya tatu anaishije huyo mtoto na inaelezwa kwamba ana miezi 6 ananyonya?
wataelezwa, itakuja kufahamika huko, wala usijali, itafahamika. Waambie wafike kesho.
Afya ya mtoto iko sawa?
Yaani naomba baba, naomba wafike ofisini. Naomba msinisumbue tena, naomba wafike ofisini jinsi wanavyo maagizo pande zote mbili wafike.
Sawa Mama Kweka. Sisi ambacho tunataka tungependa tukujua afya ya mtoto.
Hapana, wewe fika tu. Mimi mtu wa afya inaelewa, wala usijali. Naomba wafike ofisini kesho saa 2.
Kwa hiyo kuhusu afya ya mtoto watu wasiwe na hofu, yuko sawa. Labda tutawasiliana na dawati la ustawi wa jamii ambalo liko chini ya jeshi la polisi, watueleze kwamba wao kama dawati waligundua kitu gani hadi mtoto ambaye ana haki ya kupata chakula kutoka kwa mama yake ambacho ni kunyonyeshwa Wao waruhusu akae na mtu ambaye hawezi kumnyonyesha kwa kipindi ambacho huenda kweli huyo mama Kweka anadai hiyo fedha. Haikupatikana njia nyingine yoyote ya busara ya kuonyesha kwamba mtoto awe kwa mama yake, na hizo fedha kama kweli zinadaiwa basi ziwekewe utaratibu ambao hautomwathiri mtoto ambaye hana hatia. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Babas. Huu ni mwanzo tu wa kufuatilia taarifa hii. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705.